So kuna time yenye aliniambia, ujue saizi mahali imefika, we hata we mwenyewe unafaa kututoa kwa hii shida, unafaa kuoleka ndio tufanye nini, tusaidie. So kumbe walikuwa wamepanga, huyu jamaa alikuwa amemdanganya. Wacha niseme ni kumdanganya cause kenye kyote alimwambilia hakuna kenye alimpea. Alimwambia mimi ukinipatia msichana wako nitakununulia plot, nikujengea na nikupatie 30K ya kufungua biashara. So mamangu mimi naweza sema maybe ilikuwa desperation ama nini, sijui, but mamangu hapo ndiye alianza kuchukua uniforms zangu anatupa, like ananiambia lazima tu niende nifanye nini, niende nioleke. Nikapatana tena na majamaa wengine walikuwa watatu, wote wananitaka, sijui walikuwa ma brothers. So tukaongea tukaelewana, tunaenda room moja na kitanda ni moja. So huyu akinimalizia huyu mwingine anaingia, huyu akinimalizia huyu mwingine anaingia, na niko na mimba.
Na uko na mimba? Umebakisha siku kama ngapi?
Nimebakisha tuseme kama wiki 2 hivi nipate mtoto.
We?
Nimebakisha kama wiki 2 ndio nipate mtoto.
Ukuambia manzee, mi mahali niko manzee kuko hivi na hivi.
Wanaona but si uko job, unafanya nini kwa street kama hutaki kulala na mtu? Nikubali na design nyingine, nikaanza kukula vitu zenye nachukia kuona mpaka mtu, nilianza kula jaba. Cause niko na usingizi, niko very sleepy, nasikia tu kulala, unaona? Nasikia tu kulala. So ikabidi nianze kukula jaba, kukunywa pombe, pombe yenye yote napatana nayo na kunywa. Nikipatana na mtu ana smoke na smoke, nilianza kutumia kila kitu. Kila kitu.
Na sasa uko na ball unakaribia kuzaa.
Yes, nakaribia kuzaa. But nakula kila kitu.
Sasa hiyo hata maadhi umekata communication naye kabisa.
Mamangu like yeye hataki kujua. Yeye hataki kujua.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko freshi?
Niko poa.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Kitu cha kwanza kabla tuanze sana, do you know you look good?
Yeah.
Eh?
Yeah, I know.
Mbona wewe hauna makeup?
Like nimezipiga nimechoka.
How old are you now?
I'm 22. And yes, I'm 22 na turn 23 August date 8.
Ai. Mbona ukaamua kuweka nywele blonde?
Like napenda tu hiyo blonde cause hata nikishuka nywele nashukanga nywele ya blonde.
Okay.
Yeah.
Aha. We ni mama?
Yeah, mama.
Of how many?
2.
Mtoto wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ana mwezi wa 7 anafikisha 9 years. Second born alifikisha 4 years February.
Hebu turudi kwa mahesabu kidogo. First born ako na?
Anaenda 9 years.
Ulizaa ukiwa na miaka ngapi?
14 years.
Hey?
Yes.
Hey, watu wangu. Karibuni, hebu songeeni, songesheni viti mbele kwanza. Kitu cha kwanza mi na appreciate sana kwa kuweza kukubali mwito wangu na kuweza kukuja kwa story zetu. By the way, first ulinisikiza wapi?
Kwa radio, kwa radio. Kwa radio, Radio Jambo.
Wapi? Mimi?
Yes, wewe.
Au unaniwatch YouTube? Did you know our YouTube?
No, sikuwa nakujua before. Sikuwahi ona videos zako. But kuna yule dem moja sijui wako. Kuna story fulani ya dem.
Yes, ili trend, eh?
Ili trend, so but sikukuwa interested kuona. So venye nilisikiza story yako kwa radio ndio from hapo nilianza kukufollow.
Okay.
Yeah.
All right. So ulinipigia simu ukaniambia Titus manze na feel ulisikia story yangu, si ndio?
Yes, yes.
Ilikuinspire?
Mbaya.
Watu wangu najua kwamba hamjui story yangu, nitakuwa nikiwapea miaka ingine yenye inakuja. Nyinyi mtulie, mtulie kwanza. Our sister anajua story yangu. That was my story. And niko sure after kuisikia ndio ulifeel manze unaweza taka kushare story yako.
Yeah. Nilifeel like kumbe pia watu wanapitia huku hivi nje, like nikasema pia mimi pia naweza tamani pia kushare story yangu.
Wow, amazing.
Yeah.
So mi nimekuambia sisi tunapendanga mademu warembo na hakunanga by the way mtu ugly ama mtu mrembo. Sisi wote we are ni image ya Mwenyezi Mungu, sawa? Lakini kidogo pia umeweza, sawa? Are you dating?
No.
Why?
I'm not dating. I'm not dating right now.
Hakuna mtu?
No.
Wanasemanga mademu kanyi, niseme ukweli, niseme?
Eh, sema tu.
Wanasemanga ukisikia demu anasema hana mtu, kuna kamzae.
Hata mbaba sina.
Hata mbaba zao?
Ai, sina.
Na hauplan?
Ai, Sijaplan.
Una plan? Anyway, yote tisa tu, karibu sana kwenye stori zetu. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge, okay? So kabla tuanze tena sana, wewe nataka utueleze mahali umezaliwa, umelelewa, alafu life ilianzia wapi?
So mimi kwa majina naitwa Mary Waithera. Mi nilizaliwa Burnt Forest na after nikiwa 2 years mamangu ali break up na babangu, so mamangu akaniacha, akaenda and then baadaye alikuja akanichukua. So mi nimelelewa Nakuru, side za Lanet huko Wanyororo. Huko ndo nimelelewa tu, nimelelewa places mingi na watu wengi. So yeah, huko ndio nimesomea hizo side za Lanet huko.
Umesoma ukafikia darasa la ngapi?
Class 7.
Okay, turudi hapa nyuma sasa. Hebu tueleze life imekuwaje ndio ukuja kuachia class 7, ndio ukuja mpaka kupata mtoi. Nataka utueleze life hapa home ilikuwaje?
Hii life side ya home haikukuwa poa, especially watu wenye walikuwa wananilea cause so mi nilikuwa naangaliwa na mama, mama akanipeleka kwa shosho kidogo kidogo, akakuja akanichukua akanipeleka kwa sister yake, tena amenitoa tena huko. So mtu mwenye aliniingisha class 1 ni sister babangu, akanisomesha class 1 na class 2. Mamangu akakuja tena akanichukua akanipeleka tena boma ingine, nikaenda nikalea huko 2012 na 2013. So after hapo tena bado tena mambo haikukuwa tena poa, cause kwenye nilikuwa nakaa mateso ilikuwa mingi. So mama akanichukua akaniletea shosho, wakaniingisha shule, na hapo ndo niliingia class 3, ilikuwa term 2, nikaingia Wanyololo Primary. So after hapo sasa journey ikakuwa ni hard cause time yenye ninakaa na mam, like mamangu alikuwa anakunywa pombe, so na mi ndo nilikuwa naangalia wadogo wangu, so anakuja sometimes ni mlevi ananipiga, so haikukuwa rahisi. So nikaenda kukaa na shosho yangu 2014. 2014 shosho yangu akakuwa ananiangalia tu poa. Kuna time ilifika mahali nikagonjeka, but haikuwa ugonjwa ya kawaida, ilikuwa tu ile ya kurushiwa ya kurogwa. So nikang'eng'ana na shosho hiyo mwaka ya 2014 na 2015. So 2016 mamangu akanichukua akasema nataka nikaange na yeye ndio nikuwe namwangalilia watoto. So 2016 ile unajua sasa like ukifikisha hiyo age, like si kuna ile unaanza period nini, so mi nikaanza period. So nikiitisha mam vitu kama pad, anasema haezi nunulia mtu mwenye amemea matiti, haezi nunulia vitu kama hizo basic needs kama panty nini hizo. So anasema hizo ni vitu zenye haezi nunulia mtu mwenye ametoa matiti, mtu mwenye ametoshana. So hiyo ni vitu zenye nafaa kujua kwenye nitatoa. So mi nikang'eng'ana tu hivyo, kuna church yenye nilikuwa naenda, ilikuwa inaitwa AIC, na walikuwa wamesponsiwa na wazungu. So hao ndio nikaenda at least nikawaguzia kastori kangu kadogo, wakanibuyia ma uniform, juu ni uniform nilikuwa natumia ilikuwa imeraruka na ilikuwa ya kupewa. Wakanibuyia kila kitu ya shule. So mam ile kitu hakufurahia, cause hakuwa anataka niendelee na masomo, cause unaona hata kitabu, kalamu, hakuna kitu yenye alikuwa ananiprovidea. So hiyo ni hiyo 2016. Mi nikang'eng'ana tu nayo tu poa, mam tu akinifanyia kila kitu kenye ananifanyia, like naangalia watoto, naangalia sister yangu na brother yangu wenye wamenifuata. So kitu mwezi wa 6 hapo, hiyo 2016, like ikakuwa sasa imekuwa hard kabisa, cause sasa mam amekuwa sasa kazi ni kukunywa, alafu anaona ni kama, yani ni kama mi, ushaiona like kulingana na venye tumekaa na mamangu kutoka mi nikuwe mdogo until now, like nikimwangalia naonanga cause vitu zenye ananipitishianga, like naonanga nashindanga, kwani mi ndio nilituma venye nilizaliwa, mi ndio nilituma akuwe anapitia mambo zenye anapitia ama kila kitu about her life, like mi ndio natuma imhappenie hivyo. So like ikakuwa sasa kuna vitu zenye ninahitajika kwa shule, haezi ninunulia. Hiyo ananiambia hiyo nayo mimi siwezi lea mwanamke mzima mwenye amejaza matiti kwa kifua. So kitu mwezi wa 8 hapo, Tukahama mahali tulikuwa tunakaa, mahali tulienda, mahali tulikuwa tunaishi, kuna jamaa alikuwa anakujanga home kwetu. Kukuja nilikuwa naona alikuwa anakuja Saturday, anakuja analeta mandizi nini, anabondesha madhe nini nini. So hiyo time sikuwa nashikanisha Kikuyu vizuri. But kuna ile nasikia mũtumia waku no arakura, yani bibi yako bado ana grow, unaona? So sishikanishi kenye kinaendelea, but mi niko. But sasa ile mathe like akiniambia like, "Ujue saizi umekuwa mtu mzima, unafaa kukua," like ananiambia vitu zenye mtu mzima kama mwanamke unafaa kukua unajua, kama kujiosha huku chini nini, vitu kama hizo. But sasa mimi sifikiri story kama hiyo. So kuna time yenye aliniambia, "Ujue saizi mahali imefika, we hata we mwenyewe unafaa kututoa kwa hii shida, unafaa kuoleka ndio tufanye nini, tusaidie." So kumbe walikuwa wamepanga, huyu jamaa alikuwa amemdanganya. Wacha niseme ni kumdanganya, cause kenye kyote alimwambilia hakuna kenye alimpea. Alimwambia, "Mimi ukinipatia msichana wako, nitakununulia plot, nikujengee na nikupatie 30K ya kufungua biashara." So mamangu, mi naweza sema maybe ilikuwa desperation ama nini, sijui, but mamangu hapo ndiye alianza kuchukua uniforms zangu anatupa, like ananiambia lazima tu niende nifanye nini, niende nioleke. So ilifika mahali huyo jamaa ikabidi nimeenda kwake, imebidi nimeenda kwake. So kwenda kwake ile nini shughuli nini, nikashika ball, but sikuwahi taka hata story mingi na yeye nini nini. Dakika ya mwisho so wakaanza kuvurutana na mamu, ile anataka ile ahadi yenye alimwambilia, unaona? But sasa unaona, so wakaanza kupelekana, mama akaanza kusema story ya kumpeleka mbele. Mi nikaona hizi maneno, 'cause hata mama haniambii, wanafanya chini ya maji. Mi nilimuita nikamwambia, "You know what, mi nasikia mnapanga story za kwenda mbele. Na hii story yote hii yenye mnapanga ya kwenda mbele, unajua mi ndo nafaa kwenda mbele 'cause mi ni mtoto wa shule. Umenipatia mwanaume mzima tukae naye kwa nyumba, anioe kama bibi yake. Na saa hizi juu amekataa kupatia kenye mliongea, ndio maana unataka kufanya nini? Kumshikisha. So mi ndio nafaa kwenda kufanya nini? Kuripoti. Unaona? So kitu yenye iko ni uachane na hizi story mingi." Na mimi nikatoka kwa yeye, nikatoka kwa hiyo ndoa.
Kwani hapa hivi inamaanisha kwamba mama mzazi alikupeana without your will?
Yes.
Wewe hukutaka kukua huko?
No.
Mzazi alitaka a benefit na wewe?
Yes.
Wololo. Ehe.
So mi nikatoka. So kutoka, sasa kutoka, but bado nikiwa kwa huyo jamaa nilikuwa natoka naenda shule. 'Cause mi nilikuwa napenda shule sana. So hiyo tumetoka 2016, tuko 2017. 2017 Januari, wengine wakifungua shule, mi nilifungua, natoka kwa bwana naenda shule. Yes, mi nilisoma shule mpaka nikafikisha mimba ikafika 5 months. Venye mimba ilifika 5 months, sikuwa hata ready bado kutoka shule. Mi nilikuwa nimesema kaa mbaya mbaya, kama nitatoka hapa nikienda kuzaa, mi sina shida, but napenda shule. So what happened ni, so si kuna ile shule wanakuanga wamesikia mushene, like wamesikia story, Mary ako na ball, Mary ako na ball. So kuna wale wenye walikuwa wanafaa kwenda class 8 wakarudia class 7. So kuna ule mwenye alikuwa anapenda kupigana, unaona? So anasema, "Mi huwezi nipiga," 'cause mi nilikuwa najulikana darasa, like kila mtu ananirespect, unaona? So akaanza uchokozi, akaanza kunitusi na kuniambia, "Huku kuna watu wamebakisha siku 2, wazee wamebakisha siku 2 waolekeshwe," unaona? So wanajua the whole of story, unaona? So mi hiyo kitu ilinikasirisha, nikamwambia kitu yenye iko hapa ni kila mtu ashughulike na maisha yake. So akaanza kunitusi akisema atanipiga. So mi nilichukua mbao alikuwa ameshika kwa mkono, nilimpiga nayo kila mahali na imejaa misumari. So haikukuwa story rahisi 'cause alibleed kila mahali, 'cause hata alienda hosi akakuwa admitted. So hiyo story ndio ilituma nitoke shule sasa. Unaona? Nitoke shule, nikasema, nikaamua tu niendelee tu kulea mimba home. Nikalea mimba tu nikiwa tu home. So mathe afurahishwi, like afurahii kuniona 'cause venye alikuwa ametarajia, zile pesa alikuwa ametarajia, hakuna kitu yoyote ako nayo. Unaona, niko na ball hapo, nini nini. So hiyo kitu haimfurahishi hata kidogo. So akiniangalia tu hivi, kazi ni kunitusi. Nakumbuka kuna time, like, amekuja amepata tu nimekaa tu kwa kiti. Tulikuwa tunatumia ile kanini, kale kamkebe ka kuwekea mafuta taa, alafu ndio mnaona nayo. Alichukua, alinigonga nayo na ilikuwa inawaka. So hata nakuanga na alama kwa matiti ya kugongwa nayo na mama. Akiniambianga nitazaa huyo mtoto akufe, sijui nini. Yani mambo mingi, hiyo mtoto hata nitakaa hosi for one week nikiumwa tu, unaona? But mimi sina makosa yoyote, hakuna kitu nimefanya. So alienda hivyo akapata mtu mwingine, sijui kwenye walitoana na yeye, anataka bibi. That time mimba ikiwa na miezi 5. Kuna mtu anataka bibi.
So huyo mtu akapea mamangu pesa, akapelekwa kwa shosho yangu, akapea pia shosho yangu pesa. So mimi kuna siku ilifika, niko tu na mimba yangu tu ya miezi 5. Shosho yangu akaniambia nataka tuende tukatembee town. Tukaenda kutembea town. So kuenda, nikaona ule jamaa alikuwa amekuja kwetu, ndio huyu. Tukaenda hosi inaitwa Annex. So tukienda nikaona nimepimwa HIV, huyo jamaa amepimwa pia HIV, unaona? So sijui kenye inaendelea. So venye tulimaliza kupimwa shoshangu, tukachukuana, tukapanda gari, tukaenda mahali kunaitwa Maji Mazuri. Sitaisahau hiyo jina, but hata saizi siwezi jua ni wapi. Tukaenda Maji Mazuri. Venye tulifika kwa hiyo nyumba, shoshangu aliniambia, ujue from hapa, from today, huku ni kwako na huyu ni bwanako. Yes, huku ni kwako na huyu ni bwanako, na huyu mtoto mwenye umebeba kwa tumbo, ukimzaa atatajwa kwa kina huyu jamaa. No, so from hapa, huyu ndio bwanako. Na ukuwe unamheshimu nini. Nikamwambia shosho, no, huwezi nifanyia hivi na siwezi baki huko. Aliniambia itabidi na hivyo ndio kuko. So shosho yangu alitoka kwenda kusindikishwa na huyo jamaa ndiye arudi. So mi nilikaa. Nilala nikilia the whole night. Huyo mtu sikuitikia aniguze, sikuitikia aniguze hata kidogo, sikuitikia aniguze. Asubuhi ikafika, akaacha kama amenifungia kwa nyumba, akaenda kazi. Juu ilikuwa nyumba ya mbao, nika manage kuvunja mbao, nikatoka. Nikatembea mguu, like, mpaka mahali nilipata kanisa ilikuwa na kesha, 'cause bado masaa zilikuwa zimesonga, ilikuwa huko vyuma usiku. Nikalala huko, nikaamkia asubuhi kukuja nikiombanga marift, nikakuja nikaenda nikafika mpaka home. Mi kufika home, mum kuniona alistuka. Akapigia shosho akuje. So kukuja, mi nikawaonyesha aje ule jamaa hata si mtu mzuri, 'cause hata venye aliniacha kwa nyumba, sasa unaona aliniacha nikifanya DCIO, nikichokoranisha kila mahali. So nilikuwa naingia mpaka chini ya kitanda, napata ma CD huko. So unajua unapata ma CD kwa nyumba ya mtu kama huyo mwenye unaolekeshwa kwake. So unaona hii ni red flags kabisa. Alafu unaona nilikuwa mdogo. So nikafika, nikaambia mum venye kuko nini nini, akaita shosho wakaongea, but sasa walikuwa wanaongea na simu na huyu bwana mwenye nilikuwa ndio bwanangu, ndio niolekeshwa kwake, wanaongea naye na simu, but wanaongea mbali na mi, so mi sijui communication venye inaenda. Jioni wakaniambia, ujue kesho asubuhi tunakurudisha wapi? Kwa bwana yako. Nikamwambia kama ni hivyo, heri nikufe, but siwezi rudi na siwezi itikia kuolewa na mtu mwenye sipendi, na hiyo ni kitu yenye sitafanya. So kesho yake shosho yangu alitoka na mamangu, wakaenda wakanipangia. Kwenda kunipangia wakakuja. Wakakuja wakaanza kuchukua nguo zangu wakizitupanga nje. Mpaka ma uniform, kila kitu wanakitupanga nje. Wakisemanga huku sitawahi rudi. So mamangu kuna kitu yenye aliongea ikaniuma. Mimi sijui kama nilitaja vibaya ama nilisuppose kujibu hivyo. So mamangu aliniambia, unaona hata mwenye hii mimba tutamwambia we ni malaya, 'cause hata ulikuwa umeenda kuoleka kwa mtu mwingine. Nikamwambia, "Mum, unaniita malaya na mtu mwenye nishailala na yeye ni huyo mmoja mwenye nimebeba mimba yake na si kutaka kwangu," unaona? Nikasema heri mi ni malaya mtu mmoja kuliko sina watu wengi, unaona? So hiyo ndio kitu nilikuwa nimetegewa nayo. Nilipigwa, nikapigwa, yani vita sitaisahau hadi wa leo. Nilipigwa na nilikuwa napigwa na watu wawili. Nikapigwa na nikafukuzwa. So after hapo nilikuwa nakaa kwa nyumba tu kihall. Nikakaa huko mpaka until mahali mamangu alikuja, akakuja akanichukua. Tukaenda tukaendelea kukaa na yeye. So tukakaa tu na mateso tu, nikaamua tu nivumilie. Ikafika time ya kupata mtoto, mi hata mambo zenye nilikuwa naambiwa mtoto atakufia kwa tumbo, sijui nitaumwa. Mi na nilikuwa ndio nafikisha 14 years. 'Cause hata nilizaa tuseme na 13 years, 'cause mwezi wa 8 si ndio nafaa kufikisha. So nilikuwa 13 years. So tukaenda hosi, mi sikuwa hata na uchungu, like ni ile tu siku imefika mtoto natoka toka maji nini. Mi nilipata tu mtoto normal, vizuri tu kabisa. Nilipata tu mtoto vizuri na njia ya, sikufanyiwa any operation. So after nimezaa mtoto, ikakuwa nimezalia private. Ilikuwa 2017 na madaktari walikuwa wamegoma. Walikuwa wamegoma. Mamangu hakuwa na pesa ati tutalipa hosi. Wale in-laws wakakuja wakasema watalipa hosi. Kusema watalipa hosi, mi nikasema ni sawa, haina shida, na wakasema wataniangalia. So wakasema wataniangalia, na hivyo ndio nilienda nikachukuliwa, wakaniangalia tu vizuri until sasa pale penye ilisemekana niende nikae na bwanangu nyumba moja. 'Cause si nilikuwa nakaa na mother in law. So ameniangalia for like 2 months. Sasa akaniambia, juu saizi umepata nguvu, itabidi sasa mkae na baba ya mtoto, mkae nyumba moja. So hapo ndio safari ikakuwa Ilikuwa ni mateso naye yeye. So kwanza yeye aliishi kuniambia, unajua mimi nilikuoa juu huyu mtoto, si ati kama si huyu mtoto singekuoa, unaona? So hakuwa analala home, hakuwa ananipea food, nyumba inafungwa. Niling'eng'ana na yeye mpaka mtoto akafikisha 9 months. Though nilikuwa napotea narudi, napotea narudi. 9 months nikapotea, sasa nikaamua like sitarudi. Nikaenda nikaachia mtoto, nikaachia mtoi wangu mam, nikaenda Nairobi job ya maid, nikarudi. Kurudi mama alikuwa ashapanga na ule baba mtoto. Akaniambia nirudi wapi? Nirudi kwa bwana wangu, hata niangalilia mtoto tena. So I suppose ikabidi nimerudi kwa mzee. Nikakaa nikaona like mamangu aside na mimi, yani sina mtu mwenye ana side na side yangu, unaona? So mi nikaamua nitatoka na sitaangalia story za kwenda home ama wapi, nijisimamishe mimi mwenyewe. So dakika ya mwisho nilitoka kwa huyo mzee, nitoka kama sijabeba nguo ya kubadilisha mtoto wala yangu ya kubadilisha, nitoka nikiwa nimesimama. Kwenda nikaenda home kwa mam. Kesho yake mama akaniambia nitakupea sufuria moja, hiyo ingine utapewa na beshte yangu. So hiyo ni kumaanisha uanze life. So mi nikaanza life hapo. Nikaanza life. That time hata mtoto wako amefikisha 2 years, alikuwa 1 year hapo. So hapo ndio nilianza life, nilianza nyumba yangu ya kwanza na 300 bob.
Tulia kiasi. Pause. Turudi hapa kwa madhe. Kwani madhe alipewa nini na huyu jamaa?
Ni ile tu unapewa kitu na mdomo, 'cause hakuna kitu yenye alikuja kumpea.
Manake hii
Na ni ile anampea tule tu pesa tudogo tudogo, unaona kama ile 500, 1000, na hiyo time sasa anaona ni kama ni pesa mob, unaona?
Hey.
Yes, anaweza kumsikiza.
We?
Yeah.
Naam, inakuwa kwamba unaanza maisha yako na unasema unaanza na 300 bob.
Yes, 300 bob.
Nani amekupea hii pesa?
Hiyo pesa nilikuwa venye nilikuwa kwa mzee yangu nilikuwa na ka memory card. Ka memory card niliuza 250. Na hiyo 250 mamangu alikuwa anataka nimpatie. So that's why aliniambia ni atanipea sufuria moja, niende nipewe na best yake sufuria moja nianzishe maisha. So ile 250 nilipa nyumba 200, nikasema nitalipa 100 baadaye. Na ile 50 bob yenye ilibakia, hiyo ndo tulisurvive nayo hiyo siku, mi na mtoto wangu, cause hata sikuwa na kitu ya kulalia. Kuna zile vitu zinaitwangwa mashambi, hizo ndio nilichukua nikatandika chini, mimi na mtoto tulila. Hizo ndio vitu zenye tulianza nazo maisha, hizo ndio vitu tulianza kulalia mi na mtoto kwa hiyo nyumba yangu ya 300.
We, na huyu jamaa sasa babake mtoto?
Baba yake mtoto sasa already nishatoka kwake na E, nishatoka kwake na nikaamua sitaangalia nyuma na sitawahi jaribu, cause mateso alikuwa ananipitishia ilikuwa mob mingi.
Ushatoka kwake. Twende kazi. So uko kwa hii nyumba umeanza life.
Yes. Nikatafuta job hapo home ya butchery. So nilikuwa naenda kazi ya butchery hivyo hivyo, nikanunua kama mattress, nikanunua tu vitu hivyo, nikaanza tu life. And then nikatoka hapo nikaenda sasa kwa nyumba ya 500. Kwenda kwa nyumba ya 500 nikakaa tu nikiona mtoto wangu nalea mtoto nini nini. Nikafika mahali nikatoka kwa ile butchery. Kwa sasa boss alianza like ni kama anataka kunitumia na ameniandika job. So nikasema sitaitikia, so nikaacha job. Kuacha job nikahamia tena nyumba ya 200. Nikarudi chini kwa nyumba ya 200. Yes.
I'm trying to imagine nyumba ya 200 inakaaje?
Worse. Worse. Mbaya, like mbaya. Mbaya, yani kabisa.
Iko na tile?
Tiles hapana. Haina tiles, like ni nyumba ya matope. Ni nyumba ya matope, hata side moja inaanguka, like haina tiles, ni matope tu kila mahali.
Umerudi kwa nyumba ya 200.
Eh, nimetafuta tena sasa nyumba ya 200. Kwa sasa unaona sasa sina pesa. So hapo nikaanza kwenda vibarua za shamba. Nianza kwenda vibarua za shamba. Ukumbuke pale nikiwa na ball bado ndio nilikuwa nafanya ile time nilikuwa home, ndio at least ninunue tunguo twa mtoto na nipate food ya kukula. Unaona? So ikabidi nimerudi tena sasa kwa mashamba. So nilikuwa naenda nalima kwa mtu, ninalipwa 250. So hiyo ndio inakuja tunakula na mtoto na bado tunajipanga nayo. So niling'eng'ana na hizo makazi za shamba na kufulia watu manguo.
Sasa hiyo unaacha wapi? Nani anakuchungia mtoto?
Naenda na mtoto wangu.
Nienda na mtoto wangu. Kama ni kulima nalima na yeye. Mtoto wangu hakukuwa wa kusumbua. Like bora tu ako na food ya kukula, hakuwahi sumbua. Nikienda kufulia mtu nguo tunaenda na yeye. Kama ni kwa shamba nilikuwa ninaenda na yeye, na yeye namweka mahali chini ya mti nalima, basi hivyo. So sikuwahi acha mtoto wangu. Juu sasa ukiangalia mtu wa kuachia hakuna, inabidi tunaenda na mtoto. So kuna time like hiyo mwaka ikienda kuisha, nilikuwa nimejaribu mpaka makazi za nyumba, so nikaona imekata juu ya mtoto. Sina yani mtu stable wa kuniangalia mtoto. Mamangu ndiye anamwangalia, lakini sasa kidogo kidogo amekupigia simu kujia mtoto, kujia mtoto. So dakika ya mwisho nilikuwa na beshte. Alikuwa anaishi, alikuwa Gilgil, amepata job side za Gilgil Kikopey. Akaniambia, "Eh, ni aje Mary, poa. Unaweza fanya kazi ya butchery?" Nikamwambia, "Yeah." Akaniambia, "Kuja, kuna job." So hapo nikaachia madhe tena mtoto, nikatoka, nikaenda Gilgil huko Kikopey. Nikafanya kwa nyama, nikafanya kwa nyama. Ikafika mahali sasa napata tips, so mwenyewe hataki kunilipa 'cause anaona ninapata tips kutoka kwa macustomers, so anakataa kunilipa. So niling'ang'ana na hiyo job, but bado madhe ananisumbua kule. So pesa zote nikipata namtumia. Nikipata pesa zote namtumia. Na sasa kwenye niko nimehostiwa. Unaona? Nimehostiwa. Na sasa wanataka pia mimi ni mwenyewe nikuwe niko na nyumba yangu. Kila wakati tu kama ni chakula, mimi mwenyewe sina. Unaona? Sina pesa 'cause zote nimetumia mamangu. Dakika ya mwisho mimi nikakuta nyumba ishahamwa, so mimi nimeachia tunguo twangu kwa kona, nikaanza tena life na hiyo nyumba yenye niliachwa ndani na mabeshte sasa wenye walikuwa wamenihost. So nikaanza a new life without anything, nguo peke yake. Nikang'eng'ana tu na hiyo kazi ya butchery. Nikaona imefika mahali juu silipwi kabisa, nikaachana nayo. Kuachana nayo nikaenda nikaandikwa kwa bar. Kufanya kwa bar nikafanya for 1 month, nikanyang'anywa pesa. So from hapo like nikaamua kukaa tu. Nikaamua kwa sasa kuna ile mahali unafikanga unasema wacha sasa nikae, nitulie, nijue kenye nitafanya next.
Meaning yani every kazi yenye ulikuwa unaenda kufanya wanakuona wewe ni mdogo. At the same time sasa wanaona payment zako wanazikazia.
Yes. Na wakumbuke kule home madhe nikimwambia nalipwa 250, anataka nimtumie 250 na ni daily, nimtumie kila siku. Na huyu mwenye kazi hanipei, so lazima hizi tips zenye napata hapa nitumie madhe zote. So mi nabaki baka sina kitu ya kukula. Nisipokula hapo kwa kazi, siwezi kula mahali kwingine. So nimeenda nimejaribu tena kwa klabu, nimefanya kwa klabu mwezi mzima nikanyang'anywa pesa. So nikaamua wacha nikae home before nijue kitu ya kufanya. Nikikaa home ndio hiyo ilikuwa 2019, nini, corona ikakuja. Corona kukuja sasa hiyo hakuna kutoka kwa nyumba, ni kukaa tu kwa nyumba, hakuna mahali kwenye unaenda. Like nikakaa, nikakaa, nikakaa. Sasa nashindwa aje, nilikuwa na beshte. Nilikuwa na beshte but alikuwa beshte ya sister yangu.
Ngoja, hii time umeacha job.
Nimeacha job.
Unakaa home na ni COVID. Hakuna kumove, hakuna kufanya kazi yote. Ulikuwa unakulaje hapo sasa kwanza kabla tupate huyo beshte?
Sasa hapo kukula, sister yangu pia alikuwa like aishi mbali na mimi. Unaona? Aishi mbali na mimi. So nikienda huko kama hajapika anything, ninatoka huko naenda tena kwa beshte. Kama beshte hajapika, ninarudi kwa nyumba, ninakuja nakunywa maji, nalala.
Na saa hiyo sasa katoi nyumbani, madhe bado anakuitisha do.
Madhe Simu, kujia mtoto, kujia mtoto, kujia mtoto. Unaona? Sasa unashinda ukiendea mtoto utakuja umpee nini? Unaona? Ninaendea mtoto after tena 3 days, mama anaona hizo 3 days kama singekuwa na mtoto ningekuwa nimetafuta pesa, at least ningekuwa nimemtumia pesa. Tena ananiitisha mtoto, unaona? So safari ilikuwa ni kwenda kurudi, kwenda kurudi, unaona? Kwenda kuendea mtoto, kurudisha mtoto hivyo. So mi nikang'eng'ana, nikang'eng'ana na hiyo time hiyo venye COVID ilianza. Nikakuwa like nimefika mahali naona ni kama depression inaanza kunishika, unaona? 'Cause sina mtu wa kushare na yeye kenye napitia. So najifungia kwa nyumba. Najifungia kwa nyumba, ninalia, machozi inaisha, unaona? Sina mpaka kitu ya kukula. Uzuri mahali nilikuwa naishi. Nakumbukanga hata nikitoka hapo mahali, nilitoka nilikuwa nalipa nyumba 1500. Nilitoka nikiwa nafaa kulipa kitu 18,000. 'Cause hizi miezi zote sikuwa nimelipa nyumba hata one bob.
Unaona, sikuwa nimelipa nyumba hata one bob. So nilifaa kulipa kitu 18,000. So niliacha everything. Niliacha vitu zenye nilikuwa nimemanage kununua, nikaziacha kwa hiyo nyumba, nikatoka nikaacha hiyo nyumba tu hivyo. Unaona, cause sina zile pesa za kulipa. So sister yangu alikuwa na best yake, alikuwa anafanya kazi ya kujiuza. So ananiambia, "Utakuliwa na shida mpaka lini? Kuja tufanye hii job." Mi namwambia, "Hapana, hapana, like siwezi kabisa, siwezi." So nikakataa kusikia. So kuna time sasa mi nikapatana na beshte mwingine. Huyu beshte akaniambia aje, "Kazi yako like unalalia masikio hapa na hakuna time yenye hatutakaa hapa pesa ijilete. Unaona? Na hata kama ni kufanya hizo makazi, so unaona unafanya kazi unanyang'anywa pesa. So we ni ufanye nini? Ufanye kenye unasikia tukikwambia." Na that time nikienda home nikiambia mom like sina job, sina job, sina pesa za kumpea, sina pesa za kumfanyia mahitaji zake. Ananiuliza, "We ni mrembo, uko na figa, uko na nini? Wacha kulalia masikio. Fanyaje? Tokea kama wale wasichana wengine." So mimi sikuwa nashikanisha kenye ananiambia. So venye hao wasichana waliniambia hivyo, so nikasema aje, the same same thing mamangu anasema ndio hawa wananiambia. So nikauliza historia ya kutokea, mtu anatokeanga wapi? So ndio siku moja niliambia, "Fanyaje? Nitakupigia simu nikwambie kwenye utanikuta." So huyo beshte alinipigia simu akaniambia nimkute Nakuru town, akanidirect nikaenda. So venye alinidirect nikaenda mpaka huko, akanionyesha shughuli iko hivi hapa. Mtu akikuja akikuuliza like akikuuliza stori za short time unamwambia 500 ama 300, unaona? Alafu akaniambia nichukue room, room unalipa 700. Ai, haikukuwa rahisi 'cause siku ya kwanza nilikataa kabisa kufanya. Kesho yake nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, ule dem akanikujia akaniambia, "Acha kulalia masikio na wache kuwa mjinga."
Nini ilikufanya ufike pale alafu ushtuke manzee, and then ukuwe zile za pause, hebu nirudi mtaa kwanza nijisikizie?
Hii kazi siipendi, naichukia. Like hata nipite kama huku sasa like Kikopey kwenye tunaishi, wanasimamanga kwa barabara, like nikipatana nao mali ninapita, like hata siwaangalii cause ni nachukia ile kitu kabisa, unaona? Yani hata siwaangalii, siwezi angalia hata kando, unaona? Yani ndio kitu yenye nimekuwa nikichukia na nashindanga nikiwaambia, alafu mama ananisukuma hiyo side, pia mabeshte wananisukuma hiyo side. So nilifika mahali nikakosa, sina otherwise. So ikabidi tu nimepanga laini, ikabidi nimechukua room. Sasa ikabidi kazi ni kupandisha.
So hii room yenye unachukua na pesa ngapi?
700.
For the night?
Yeah.
So ukipata customer?
Ukipata customer, like mnaenda na yeye, anakupatia pesa yako, like mnamalizana hivyo. Aya, ikifika sasa, si hiyo time ilikuwa time ya curfew. Like ikifika kitu masaa 1 hapo saa 2, like ukipata mtu wa kwenda kulala, so unaenda kulala, ukikosa unaenda kulala na hizo pesa zenye uko nazo. 'Cause sasa unaona tena ukikaa nje utashikwa juu ni time ya curfew. So niling'ang'ana na hiyo ilikuwa 2020 sasa. Sasa 2020 nikang'ang'ana, hapana, ilikuwa 2019 na 2020. Sasa 2020 hapa nikaamua sasa, si niliacha nyumba yangu, niliacha nyumba yangu Kikopey. Nikaamua sitaki ile life ya huko tena na sitaki kurudi huko hivi tena. Like ushaona mahali tu ni kama hell. Kutoka niende huko tu nimekuwa tu nikipitia mambo mingi. So nikasema ile nyumba naiacha na kila kitu, naanza life. Na start a new life.
A new life, yeah.
Yes, hapo hivi sasa ndio nilitafuta nyumba Lanet, nikaamua nikomboe nyumba, nikaamua nikomboe nyumba. So nikasettle, nikakaa. Pesa zenye nilikuwa nimejisavia, nimekula, nimetumia, madhe pia namsaidia bado nazo, so pesa zimeisha. Ikabidi nimerudi. 'Cause sasa ilifika time sasa mtoto amefika pale anataka kuingia shule. Ikabidi nimerudi, nimeendelea na ile job. Nikaendelea na hiyo job hiyo mwaka yote, nikapiga hiyo biz, nikapiga biz, mtoto akaingia shule. So pale penye nimeanza kujiunua unua tu kidogo kidogo tu hivi. Like nimeanza kusettle mpaka nimeanza kupanga venye so job yenye nitafanya ndio nitoke hapa, unaona? Ndio huyo mtu amekuja tena amenipea mimba.
Huyu mmepatana wapi?
Sasa huyo siwezi sema tulipatana hata shughuli za town. Si shughuli za town, unaona? So venye tulipatana na yeye, so Ndio kidogo I think so, cause yani nilikuwa so unaona hata pale town nikifanya ile shughuli natumia CD. So mimi kutoka nitoke kwa bwana yangu sijai lala ati na mtu without protection. Unaona, sijai lala na mtu without protection. So alafu time nilikuwa na bwana yangu, cause sasa family planning zinanipeleka vibaya. So ilikuwa ana withdraw, unaona? Na hata I think so hata nikiwa kwa hiyo ndoa ni mara kama mbili tatu tushai have sex na huyo baba ya mtoto wangu. So huku hivi nje mi sijui bado mambo mingi na bado niko mdogo. So hii maisha town natumia protection. So pale nilikuja like kulala na mtu like si hatutumii protection. So mi nilishika, nikashika ball. Kushika ball like ile nikaanza yani kufeel like ni kama niko na ball. Kumwambia story, mimi niko na ball. Akaniambia, you have to do something about it. Unaona? Unafaa kufanya kitu. So mimi sitaki mtoto, hiyo sasa hiyo ni shughuli yako, hiyo si shughuli yangu. So we unafaa kujua venye utafanya. Ukiambiwa hivyo, so hiyo si ni kumaanisha unaambiwa utoe.
Utoe.
Mi sijui stori za kutoa. Sijui stori za kutoa. Unaona? Hata ilifikanga mahali pia ule dem mwenye aliniingisha town. Aliniingisha town like tena ikafika mahali akakuwa jealous na mimi. Unaona? Like ni kama tuyuko tena mabeshte. Unaona? Kuna ile ananiende like hatujakosana but unaona like kwenye baka unapewa nyumba anaenda anasema hapana Musi.
Anachoma.
Yeah, unaona? So nikimwambia unajua je, unaona nimesave pesa ngapi? Nimesave saizi nimesave 10K. Nikimwambia saizi tena nimefikisha 20K, like ni kama unamwambia ninyamazie kabisa, unaona? So inakuwa ni mambo. So mimi sina hata mtu wa kuambia aje, unajua je niko na ball, unaona? Niko na mimba. So mimi nikanyamaza.
Huwezi hata ambia Madhe juu pia unakumbuka.
Sasa madhe huko sasa ndio stress tu sasa tena kabisa. Unaona? Sasa huyo sasa ndio atakumaliza na stress. Mimi sasa nitafanya aje? Mimi sijui stori za kutoa mimba. Alafu nasikianga ukitoa mimba kwetu unakufa nayo.
Halo.
Ile yenye unasikianga sijui kama inakuanga ni lile ama ni uongo. So mimi nikabidi nimebeba hiyo mimba. We, jani ikaanza tena fresh. Sasa si ile yenye niliacha kule Kikope, nikaacha nyumba na kila kitu. Sasa hii nimekomboa nyumba ndio nimeanza kujipanga. Sasa imeanza jani, ime start fresh. Ile mboka nilikuwa napiga, mimba haitaki. Mimba haitaki kuona mwanaume wowote, sitaki yes, sitaki kulala na mtu, sitaki kuona mtu wowote, unaona? Like na feel kila mtu ni mbaya kwa hii life, unaona?
Na huyu ngulusumu hiyo wakati ameenda wapi?
Hey, sasa wache hivyo. Sasa ameenda, sasa hata nimeblokiwa kila mahali, nimeblokiwa like hata simu like hata siwezi piga, unaona? Siwezi piga. Nyumba yenye saa hizo nilikuwa nimeshikilia ilikuwa ya 5000. 5000 zinanigojea. Mtoto anataka kusuguriwa hataki. Yani siwezi lala na mtu, sitaki, yani kabisa, yani sitaki. Hapo sasa ikabidi karibu sasa nifungiwe nyumba. Before nyumba ifungwe, we, mimi nikachukua tu manguo twangu kwa hata sikuwa nimenunua ati vitu mingi hivyo. Nikachukua vitu zenye nilichukua nikaenda home. Sasa huko ndio nilienda kujimalizia sasa.
Umepeleka wewe mwenyewe plus mimba. Alafu kumbuka kwamba kuna ule mtoto wako mwingine.
Sasa huyo mtoto unakumbuka nilikuwa nimemchukuanga tena juu ya madhe, juu nimeacha job. So aya, kidogo kidogo ako kwa madhe, kidogo kidogo mkujie. So akiniambia nimkujie, mimi kuna mama mwenyewe alikuwa ananiangalilianga mtoto. Alikuanga sasa Kikope. Sasa madhe, sasa hiyo time mtoto hayuko na madhe, ako na huyu mama mwenye ninamlipa. Ndio ako na yeye, cause at least mtoto hata ako sawa huko na sina pressure mingi. So mi nikaenda home. We, kwenda home ikabidi nimechukua pia ule mtoto mkubwa tukia wapi? Home. We, kwenda sasa home like ni kama sasa ndio niliharibu kila kitu. So mi nikasema maybe itakuwa normal, maybe ile time ingine, maybe mama ilikuwa maybe ni mambo tu mingi mingi, saizi maybe ata understand nimeachwa na mimba na niko na mtoto mwingine, like atajua. Alafu saa hizo venye nilikuwa kwa ile job, juu nilikuwa napata do, nilikuwa namsaidia kabisa. Akitaka nini namfanyia, akitaka nini namfanyia. So mi nilijua venye nimekuwa nikisimama na madhe, saizi ataniangalia kama queen. Hii mimba atanilelea, like ataniangalia vizuri. We, sasa kwenda home, nikaenda home, nikalala siku ya kwanza.
Siku ya pili, mama akaniuliza aje, "He, kwani hutoki kwenda kutafuta pesa?" Nikamwambia, "Mam, naenda kutafuta je pesa? Hii kazi yangu ni kutapika tu, sitaki hata kuona mwanaume wote karibu na mimi, nitaendaje kutafuta pesa?" Haya, akasema tu haya. So mimi sapa nikaona mama amepika, hata hajaniambia nipike, sikuwekewa chakula. That time alikuwa na msee wake. So nikaona ameserve msee wake, ameserve sister yangu, ameserve brother yangu. Mi niko hapo sijawekewa chakula. Nikamuuliza, "Mam, surely mpaka chakula za tumbo unaweza ninyima?" Akaniuliza, "Kuna pesa umetoka kwenda kutafuta ukaleta ndio ukule?" Unaona? So ikabidi hiyo siku nikaona tumenyimwa chakula, mi pamoja na mtoto. Nilichukua ule mtoto tena nikamrudisha kwa ule mama. Juu sina mahali pa kuenda, ikabidi nimekaa tu kwa huyo mama, kwa mamangu, nikae hapo until before nijue cha kufanya. So nikaanza, ikabidi nimeanza kujikaza na mimba yangu, ninaenda town. Nikarudi sasa kwa ile job. Yes. Sasa ninaenda usiku, narudi asubuhi.
Madhe anajua?
Yes, anajua.
Mam alikuwa anajua unajiuza?
Yes, usikie ananiambia, "Mbona uendi job? Yaani mbona utokei? Yaani mbona utokei?"
Wazazi jamani, sometimes jamani. Hey.
Mbona utokei? Una expect chakula itoke wapi? Unaona? Una expect chakula, nitakupea aje chakula yenye mimi mwenyewe nimetafuta? So
Umerudi uko na mimba.
Eh, niko na mimba.
Sasa hiyo haijapop?
Haijapop bado. Bado ni ndogo but inasumbua. Alafu iko na miscarriage miscarriage hivi, unaona? Yaani inasumbua, I think so ni ma stress zenye niko nazo, unaona? He, sasa mimi ikabidi nimefanya nini? Imebidi nimerudi ile job. Ninaenda, yani sitaki. Unaona baka nikienda nikifika na mtu kwa room akienda kulala juu yangu, like namtoa anaanza kulia. Unaona, anaanza kulia tu, unaona? 'Cause na feel like ni kama ananidhulumu, unaona? Yani na feel anifanyii kitu poa. But asubuhi nafaa kwenda home na do. Nikienda home na pesa, mimi nitakuwa, yani mama ataniendea supu. Unaona, nikisikia A best friend kabisa, unaona?
A best friend.
Ataniuliza, "Utakula chipo, unataka nini?" Unaona, kila kitu atanishughulikia, but niende home bila pesa. Nakumbukanga kuna siku yenye like mama alipika like kenye mimba ina feel inataka. Alikuwa amepika rice kando, alafu na viazi na nini na marenge, unaona? Plus bado kuna kanyama hapo. So mi niko ile design nangoja nipakuliwe, akapakulia kila mtu. So mi nafikiria mi ndio wa mwisho. Nikaona sufuria imefunikwa, imewekwa chini ya meza. Niko ile design, guy, mam, kwani mimi sikuwa nakula? Unakula huku kama nani? Ni nini umeleta? Like nilichukua kisu nikaekelea kwa meza, nikaambia mam, "Shika hii kisu." Nikaichukua kutoka kwa meza, sasa nikaona hapana, acha nimpe kwa mkono. Nikamwambia, "Mam, enye umenipitisha kutoka nikiwa mdogo kufikia hapa, kama si wewe ulinizaa, kama baka chakula ya tumbo unaninyima, niue. Nijue basi haunipendi na nijue basi niko peke yangu. In this world niko peke yangu kabisa. Niko peke yangu." So mamangu hakujibu anything. Kesho yake mi nikatoka nikaenda. Kesho yake akaniambia, "Unajua aje?" So boyfriend mwenye alikuwa na yeye. Boyfriend yake hatakuwa na maneno ama nini, 'cause hata nyumba ilikuwa ya mama. Akaniambia, "Ujue amesema ujue venye utakomboa nyumba yako, hakutaki huku." Yes. Mimi naye niko ile design ya ai, no. Huyu jamaa haizi sema kitu kama hii na hananga maneno. Mi nikamuuliza mama akiwa hapo. Atuliza, akamwambia, "Mbona unataka kunipiganisha na mtoto wako? Hakuna kitu yenye nilisema kama hiyo. Kama hii nyumba ndio ingekuwa yangu, ninafaa kufanya nini? Hata kama ninalipa ama nini, lakini siwezi fanya kitu kama hiyo, siwezi fanya kitendo kama hiyo." So kenye sasa ilituma sasa baka nitoke. So kulikuwa na neighbor hapo kwenye mamangu alikuwa anaenda. Huko ndio brother yangu amelelewa huko. So wako mamangu, shosho yangu na huyo mzee wa huko. So nilikuwa nafuafua nguo. So nimeenda kuchota maji huko. Sasa kufika nasikia watu wanaongea kwa nyumba, nikasema acha nikae hapo karibu nisikize kenye wanasema. Karibia anasema like mama anasema ananifukuza 'cause anaona ni kama anataka huyu mtu wake. Nikashindwa namtaka na design gani? Hata ninaweza pata guts kama hizo? Like ati nilijidanganya niende nibebe mimba na huko nikifikiria atakuja atanilelea hiyo mimba. Sasa yeye ndiye atazaa anionyeshe like kenye nilifanya, nilianguka mtihani yote. Hapo ndio nilitoka, sikutaka kujua, sina pesa, sina mbele wala nyuma.
Unaenda wapi?
Nimeenda wapi? Nilitoka nikaenda nikatafuta nyumba. Nakumbuka niliingia nyumba haijamaliza Kupigwa plasta, nyumba ni baridi, inamwaga maji, no, nyumba ya mawe but bado ni baridi, unaona? Huko ndio niliingia. Kitu yenye nilikuwa nimebakisha, nilikuwa nimepea kila kitu mama yangu, zile vitu nilitoka nazo kwangu, nilikuwa nimempea. Unajua ukipea mzazi kitu huwezi chukua juu already ushampea. So kitu nilikuwa nimebakisha ni duvet. Hiyo ndio nilianza nayo life. Hiyo duvet ndio nilianza nayo life. Nikaanza sasa tena mwanzo. Sasa hapo hivi ikabidi niendelee na story ya town. Ninaenda town, ninaacha mtoto kwa nyumba, ninaenda town.
Ulichukua ule mtoto kutoka home?
Yes, nilichukua sasa, sijamchukua kutoka home. Nimemchukua kutoka kwa ule mama Gilgil.
Gilgil, oh yeah.
Yes, huyo mama mwenye alikuwa anamwangalia. So mi ninaacha mtoto kwa nyumba usiku, ninaenda mboka, asubuhi ninakuja natayarisha mtoto anaenda shule.
Ball imeshatokea.
Sasa saa hizo ball iko 4 months, bado tunasonga. Bado tunasonga. So saa hizo iko 4 months, nikalea, nikalea, ikafika mpaka 5 months. 5 months sasa nikahama hizo sides za na huko home. Kwa sasa si nilikuwa nimetafuta tu nyumba mahali tu karibu, ile tu ya kujishikilia. Nikatoka na huko home, nikatelemka telemka. So mahali nilienda pia nikatafuta tu nyumba tu ya 1500. Nikaanza sasa life hapo ya kulea ball. Nikaanza kulelea ball hapo, nikiendanga town. Naenda town usiku, nakuja asubuhi natayarisha mtoto anaenda shule.
Huogopi kwamba naweza enda tao manze na hii ball msee nifike kule juu? Niko sure tao, as we say, hiyo usiku ukiona ball, hebu tuambie usiku mmoja ulikuwa una make pesa ngapi na ulikuwa unajiprotect aje?
So hiyo time like nikienda, kitu ya kwanza before nitoke kwa nyumba, tulikuwa tunaomba mi na mtoto wangu. So nikienda, like nikipata pesa kidogo kama kuko down kabisa, hata wakati yenye like maybe nimekataa kulala na mtu, ile unapewa hata pesa for free, nilikuwa napata kama 1500. Unaona? 1500, yani nikienda home na pesa kidogo 1500. 1500, sometimes maybe 1000. So nilifika hivyo, nikafika 5 months hapo hivi na kitu. Yani nikakuwa like kabisa kabisa mimba haitaki. Yani siwezani, kitu imekuwa ni hard kabisa, but I have to. Inabidi 'cause huyu mtoto anataka kukula, nafaa nilipe nyumba, unaona? So nafaa nifanye everything. So lazima tu hii kitu nipeane, unaona? Inabidi tu hata kama niko na mimba, unaona? Hey, nakumbuka kuna siku nilitoka, nikaenda. Usiku mzima sikuwa nimepata hata bob, sikuwa nimepata hata shilingi hata moja. Ai, na mtoto wangu alikuwa amefukuziwa. Sasa venye tulihama huko juu nilimuingisha private. Sasa nilimuingisha private. Kwa sasa bado akiwa public, hii public ndio nilisomea. Like sifurahii mtoto wangu akiwa hiyo shule hata kidogo, sifurahii. 'Cause naye mimi nilisema like kenye kyote nilipitia kwa life sitaitikia mtoto wangu aguzane na hata siku hata moja. So hapa mtoto anahitaji nini? Anahitaji school fees, anafaa aende na school fees. Mi nimeenda the whole night, sikupata hata bob. Asubuhi ile unakwanga tu ume give up, hadi kamwangaza kameanza kutokea. Nikaona gari imekuja imesimama imeniita. Walikuwa wasee wawili. Wakaniambia tunamalizia shughuli kwa gari, watanipea thao thao. At least nikasema thao 2 iko sawa. So tu kuenda, walikuwa wamesema tutapark kwa gari. So wakasema waende, tuende side za Kiamunyi, wakaenda kuchukua na huko hivi BNB. We, mambo wao watu walinionyesha wakiwa wawili, you know, saa hizo ni wanaume wawili, niko peke yangu. Unaona, niko peke yangu. Na wanatumia pesa zao. So wanatumia pesa zao na utumie mwili yako. Walinifanyisha kazi. Huyu ako hapa, unataka umfanyie blow job. Mwingine ako kwa pussy, hawataki kujua kama uko na ball ama hauna. Unaona? Na saa hizo kichwa yangu iko sober, sijakunywa anything. Unaona? Sijakunywa anything. Yani sijakunywa anything. Hao watu like walinitumia ile, yani ushaitumiwa, ukienda kuongelesha tu hivi kuambia anything na ni kulia unalia, wanakuambia nimekuongezea pesa kwa simu yako. Nimekuongezea pesa kwa simu yako.
Na kweli ukiangalia simu wameongeza pesa?
Yes, wameongeza pesa. Wameongeza pesa. Wameongeza pesa.
Na mnafanyia wapi?
Kwa nini huko kwa bed? Tuko kwa BNB sasa.
Na ni wote wawili?
Yes, wote wawili.
Unahudumia watu wawili at a go?
Yes.
Uko na mimba?
Niko na mimba.
Hey, uwaambie bana mazee mtavuruga aka kamzae hapa ndani.
Hawataki kusikia. Mmoja at least alikuwa na understand, but ish, huyo mwingine, like, huyo mwingine ndiye bado alikuwa analipia huyu mwingine.
So hadi nakumbukanga hiyo day, we haikukuwa rahisi. Like huyu mmoja ndiye ako na pesa, analipia mwenzake. So mwenye analipiwa ndio at least ako na roho safi, ananielewa, unaona? But huyu mwingine hataki kujua, unaona? Hataki kujua, hataki kusikiza, unaona? Anasema wewe si ndio nilikukuta ukiwa kwa kazi, so kazi yenye nilikukuta ukifanya, so itabidi hapa kenye imekuleta hapa ni nini? Ni utafute pesa. Unaona? Ni utafute pesa ufanye kenye imekuleta hapa. So fanya shughuli yako tumalizane, ufanye nini? Uende. Hao watu like ule mwingine hata alifika mahali akasema achane na mimi. The more anaachana na mimi juu ni beshte yake, anaanza kumleta juu, anamwambia ni kama bado alikuwa bosi yake, sitakulipa pesa ya hii mwezi. Unaona? But kitu nashukurungu like hawakuniingia simu tu, hawakujaribu kunithreaten na kitu kama hiyo. But sasa hata kwenye nilikuwa hata walikuwa wananiambia tu upige nduru, hakuna mtu mwenye anaweza kukusaidia hapa. Walinitumia dakika ya mwisho nilirudi nikatoka na nikaenda home.
Wanakuachia how much that time ukitoka?
Hmm?
Walikuachia how much ukitoka?
Nikitoka nilitoka tuseme na kitu, nilitoka na kitu tuseme 10,000.
Nayo walikutumia for how long?
Tuseme tulifika kwa hiyo room 6 6, tukakaa 6, saa 1, saa 2, saa 3, nilikuwa natoka huko saa 8.
Mchana?
Yes, saa 8 mchana ndio nilikuwa natoka.
Na hiyo ni 10K wamekupea?
Yes.
Ulikuwa una feel aje mwili wako?
Kwa shot, per shot tulianza na 1000. Huyu akinikula ananipea 1000. So ikafika mahali like kama zikiwa nimefikisha 4000 wameenda shot mbili mbili. So akaniambia sasa hapa tunaanza kucheza na 500. Unaona? Tunaanza kucheza na punch. So tukaanza kucheza na 500. So hata zilikuwa mingi. Ukihesabu hizo 500 kutoka 4000, hizi zingine zote zilikuwa 10,000, but zilikuwa ni 500 500. Unaona?
But now wali make sure kwamba wamekutumia.
Eh, kwanza huyu mmoja cause baka sasa yeye anataka umfanyie bro job. Like unajua ukiwa na ball venye uko roho chafu, like ukitapika like anakuwekelea slap, unaona? Hii si ndio kazi ulikuwa unafaa kukuja kufanya, unaona? So mi nawaambia mi niko ready nirudishe pesa zote, mniache tu niende tu niende tu. No, mimi ni Mjaruo, sirudishangi kitu kama mimi nimeshatuma pesa nifanyie kenye nataka, alafu uende tu roho safi. Na saa hizo kumbuka, kuna day nimeenda na beshte yangu, tumeenda, nimemwambia juu huku kumegadha sana na at least niko na tudo hapa, twende club fulani, twende tuone huko hivi kama tutapata do. Simu yangu ikaibiwa na mse wa piki, mse nilikuwa na trust, mse alikuwa ananibeba smartphone. So mimi ukumbuke hapa niko na kabambe ka Nokia, tule tunokia twa kitambo. So yani hata sina namba ya mtu wowote anaweza nisaidia, niko tu hivyo. So mi niling'eng'ana nikatoka nikaenda. Nikaenda nilikaa kwa nyumba, nakumbuka nilikaa kwa nyumba like nilikuwa nakaa tu hivi nikikumbuka ule jamaa, walikuwa wawili, nikikumbuka ule jamaa mmoja mweupe like nasema hiyo town sikinyangi, unaona hiyo town sikinyangi. Ilifika mahali pesa yote nimetumia, sina hata bob. Tunafaa kukula, tunafaa tulipe nyumba, mtoto bado anasoma, unaona, na bado mimba inakuwa, nafaa ninunue manguo za mtoto huyu mtoto sasa, mimba yenye niko nayo. Kabidi nimerudi tena town.
Jamaa mwenye mimba haongei mahali
Haongei, haongei, like haongei. Venye tu aliniambia if hautajua venye utafanya na hiyo ball, mi usiai niongeleshe, like ni hivyo, ni hivyo. Simu yake haingiangi, nikimpigia na simu ya kwamba sikia sauti ni yangu, anakata simu.
Umemaliza pesa.
Nimemaliza pesa, nimerudi job. Hakuna hata mtu anaweza kuandika kazi yoyote ukiwa na mimba na isha shoot. Mi kwanza sikuwa nataka hata mtu aniambie ati mimba yangu inaonekana. 'Cause ukiniambia mimba yangu inaonekana, like unanivunja moyo, 'cause hii mimba lazima tu niende nayo. Lazima tu niende nayo. Hapo hapo sasa ndio sasa life ikabidi nikubali na design nyingine. Nikaanza kukula vitu zenye nachukia kuona mpaka mtu, nilianza kula jaba. 'Cause niko na usingizi, niko very sleepy, nasikia tu kulala, unaona? Nasikia tu kulala. So ikabidi nianze kukula jaba.
Kukunywa pombe, pombe yenye yote napatana nayo nakunywa. Nikipatana na mtu ana smoke na smoke, nilianza kutumia kila kitu. Kila kitu.
Na sasa uko na ball unakaribia kuzaa.
Yes, Nakaribia kuzaa. But nakula kila kitu.
Sasa hiyo hata mathe umekata communication naye kabisa.
Mamangu like yeye hataki kujua. Yeye hataki kujua.
Maze amekusukuma mpaka kwa ukuta.
Yes. Na hata nikimwambia kenye ninapitia, like hiyo haimuhusu, hiyo haimuhusu. Haimuhusu. Hiyo haimuhusu. So ni ung'ang'ana tu na life yako.
Umeanza kutumia pombe, jaba.
Yes. Nikaanza hadi kusmoke. Like nafanya kila kitu.
Yani ume give up na life sasa.
Yes, 'cause hata yani without kama yani nikiwa sober, yani hata siwezi ongea na mtu. Either we ni dem ama we ni chali, siwezi ongea na wewe. Siwezi ongea na wewe 'cause like na feel vibaya, unaona? Yani roho yangu hata imeharibika tu kabisa. Yani hata siwezi ongea na mtu wowote, unaona? So ikabidi natumia hizo madrugs zote, unaona?
The moment unatumia hizi drugs, so ndio unaingia street proper.
Niko kwa street. Niko kwa street. Nakulia kwa street.
Umepanga line.
Yes.
Ball imeshoot.
Imesha shoot.
Umeshikilia kapepa, ka black kwa mkono.
Kapepa, ka brew. Kwanza nilikuwa napenda brew sana.
Unachana.
Yes.
Kanusu.
Niko na pombe hapo ndani.
Makali.
Yes.
Fegi.
Yes.
Unapiganisha hizo zote kwa kichwa.
Mpaka ngwai zote.
Hey, kichwa utaenda itakuwa wazimu.
Hapana. Nilikuwa tu imagine tu niko sawa. Niko sawa. Niko sawa. So sometimes unapatana na watu wazuri wanakubuyia at least Guinness, 'cause sasa Guinness at least iko poa, unaona? Guinness at least iko poa 'cause sasa hii makali sasa kwanza, yani sometimes mpaka nachukua na mwaga kwa mdomo, like unaona, unamwaga kwa mdomo yote yote. 'Cause ukumbuke kwa ile nyumba ujue ndo nimeanza life. Zile pesa zenye nilipatiwanga ile day, si kwenda nikanunua kitu kwa nyumba, nilinunua duvet peke yake. Nilinunua chakula na nika clear balance ya school fees yote na nikalipa nyumba. So mahali ninalala, nalalia ka mattress nilikuwa nimepewa. Yani kale kakonde kabisa ndio ninalalia. Hiyo ndio ninalalia. Nyumba yangu ilikuwa na hiyo na shoe rack peke yake. Hizo ndio vitu ziko kwa hiyo nyumba. So na nagojea mtoto mwingine akuje. Naangalia hivi mahali mtoto atakuja kulala, unakosa. Sijaanza kununua manguo juu sina hata pesa.
Siku zimekaribia.
Siku zimekaribia. Ukipata pesa ndio hiyo, ukifika kwa nyumba umenunua chakula zimeisha. At least nimenunua tu vyombo twa kupikia, 'cause mpaka vyombo za kupikia sikukuwa. 'Cause unaona nilianza tena afresh. Nili start a fresh life.
Saa hiyo mtoto akikuangalia, your first born akikuangalia, anakuuliza maswali sometimes mkikosa.
Mtoto, mi pia like nikiwa na mtoto wangu, kusema ukweli hatuongeangi. Mtoto wangu ni wa story, but tukiwa na yeye mi si mse wa story, mi si mse wa kuongea, especially nikiwa na stress mi hunyamaza. So hata ukiniongelesha, time unaniongelesha ni kama like yani ni kama unaniongezea stress. So mtoto tu ananiangalia, anakuja ananihug, tunalia pamoja. Tunalia tu pamoja na anakiss tumbo, ananiambia like, "Mom, nagojea ka princess ketu nakapenda nini hivyo," unaona?
Na hajui chenye unapitia.
Na hajui kenye napitia, but anaona kila kitu, but ananiambia siku moja, "Mom, kila kitu itakuwa poa." So mi niling'eng'ana, nikang'eng'ana. Saa hizo sasa mimba ikiwa na kitu miezi 8. Nikakaa hivi nikajiangalia, nikasema sasa ni kazi gani naweza fanya? Nikasema acha niangalie ka hoteli local kenye ninaweza andikwa. Kuenda nikaambia, tuwezi pea mtu ako na mimba kazi. Unaona? Hatuwezi pea mtu ako na mimba kazi. Nirudi wapi? Rudi huko kwa street. Nimebakisha mwezi moja nizae.
Si hapa umechoka, hata miguu imefura.
Sasa ndafanya aje? Nilikuwa nafika hivi, nikifika hata sina hata pesa ya jaba, sina pesa ya chakula, hata sitajua venye by the way nitakula. Yani nikipatana mtu yote inionyeshe ni wewe ndo nitasumbua, utaninunulia chakula, unibuyie jaba, unibuyie kila kitu na hakuna story yoyote, wewe uende kwenye unaenda.
Hello.
Yes. Mi nitakaa chini, nitachana hiyo jaba mpaka wakati yenye masaa ya kwenda home itafika.
Hey.
Nakumbukanga kuna msee fulani, siwezi mention jina, but siku yenye tu nita succeed hivi, like huyo Like sitawahi sahau, yani sitawahi msahau for the rest of my life. Nakumbukanga watu town, wale mademu wenye tuko nao huko walishingi kusema mimba ni yake. Unaona, walikuwa ishi kusema mimba ni yake, na si mimba si yake, hata tujai kukua, tujai fikania ati hiyo level. Yani alikuwa tu beshte, yani mshaingiana tu na mtu hivi mabeshte kabisa. Huyo msee like nilikuwa namwambia, woi, mimi hata sina kitu ya kukula. Unaona? Sina kitu ya kukula, ananipea. Kuna sometimes nilikuwa nafika hivi town, nasikia kabisa sina mood, sina kitu ya kukula, sijakula the whole day. Alikuwa ananibeba, alikuwa na gari, ananibeba, ananiweka mali nitalipa pikiso, ananipatia kama 500, ananiambia Mary, enda ukalale. Niambia Mary, enda ukalale. Kila time nikimkuta ako town, naingia kwa gari yake. Sitaki kujua kama nitakula ama sitakula. Mi obvious najua tu atanisaidia. Huyo msee alinisaidia kabisa. Alinisaidia kusema ukweli. Like hata saizi nikiweza mpigia tu hivi nimwambie hata aniokolee hata 200 ya kupea watoto, atanisaidia. Yaani sijaipatana na mtu mwenyewe like huyo ndo mtu naweza sema alisimama na mimi kwa hiyo journey, unaona? So mi nikang'eng'ana. Hiyo ni miezi 8 hapo. So mimba ikiwa na miezi 8 hapo hivi mwisho mwisho, nikapatana tena na majamaa wengine walikuwa watatu. Wote wananitaka. Sijui walikuwa ma brothers. So tukaongea, tukaelewana, tunaenda room moja na kitanda ni moja. So huyu akinimalizia, huyu mwingine anaingia. Huyu akinimalizia, huyu mwingine anaingia.
Na uko na mimba?
Na niko na mimba.
Umebakisha siku kama ngapi?
Nimebakisha tuseme kama wiki 2 hivi nipate mtoto.
We?
E, nimebakisha kama wiki 2 ndio nipate mtoto.
Ukuambia manzee, mi mahali niko manzee kuko hivi na hivi.
Wanaona, but si uko job, unafanya nini kwa street kama hutaki kulala na mtu?
Hawakuogopi ati manzee huyu tutamuumiza?
Sasa watafanya nini? Hakuna, hakuna, hakuna. Yeah, hakuna. So mi niling'ang'ana tu hivyo.
Wote wakapitia kwako?
Yes, wote watatu.
How much?
Mmoja akiniingia like per shot ni 500.
500?
Yes, 500. Huyo mwingine akiingia 500. So alienda kama kila mtu kama round mbili mbili, nikamwambia walikuwa bado wanataka kuendelea, nikamwambia enough, like siwezi manage tena, siwezi, nimejaribu yangu yote. At least hapo nikapata pesa za kwenda kununua nguo za mtoto na masho na at least ni mapampers. Nikaenda hiyo siku hata singeweza tena kurudi kwa street, nikaenda kwa nyumba, nikaenda at least nikanunua hizo vitu za mtoto. Jioni kufika sina hata bob, nirudi tena kwa ile kazi.
Hii ni pesa unatafutilia manzi uweze kumake sure kwamba unapata mtoi hata na vitu zote zikiwa.
Yes. Because sasa nitafanyaje? Na lazima. Baba ndio huyo alienda akanyamaza na akanyamaza na akanyamaza kabisa.
Sorry to ask. Hii ni kitu ambayo maybe hata mtazamaji wangu anaweza taka kusikia. Yesu, unaenda time hiyo umechana, umekunywa, umefanya every shit, eh? Mwili hata inasikia mwanaume akuingie?
Wacha hata mwili, like mimba haitaki, haitaki kabisa. Like wanawake wengine wanajua like mtu mwenye ashikwa, yani boli za vijana hazitakangi sex kabisa. Sasa hapa kwanza nikikumbuka nafanya hii sex juu ya mtoto, hata I think so, like kama hiyo ball ingekuwa ya town, ningekuwa hata ningejiua nayo, cause singekuwa ati na expect ati nabeba, cause sijui story za kutoa ball, unaona, sijui. Ningekuwa nisha nini, ningekuwa nishasema kama ni kwenda niende na yeye.
We?
Yes.
Umerudi tena jioni kutafuta pesa. Sasa hiyo unatafuta ya nini? Yenye ulirudi jioni
Ya kulipa nyumba, at least hata nilipe nyumba, hata nilipe hiyo mwezi na nilipe next month, ndio at least mtoto akisema ni kukuja, at least nikizaa ni hiyo mwezi nikuwe sina stress za kulipa rent, unaona?
Hey.
Yes.
Na ukapata?
Nilienda hiyo siku venye tu nilifika nikaona ule best yangu, nikamwambia mimi hata sijakula the whole day na mi sisikii kunini, mi sisikii kufanya hii shughuli, mi sisikii, sijisikii. Akanifikisha pale penye ananifikishanga, akanipatia 500, akaniambia we Mary, wenda ulale. Mi nikaenda home, unaona? So kesho yake tena nikarudi. Ah, kurudi kukuja, ai, nakuja sipati do, sipati do. Alafu mi nilikuwa ile design ya niko na mimba na bado niko na maringo, naringia pesa.
Yani niko na mimba lakini mtu akini, yes, najua sina hata bob, mashida zenye niko nazo mi ndio ninajua. Yani niko na mashida ile hivi kibao, lakini like mtu akiniambia, like kwa mfano, like tuende tukalale na yeye mpaka asubuhi na maybe kama 1500, sitaki, yani nakataa. Unaona, ama niambie kwa na 1000, yani nakataa. Unaona ile mimi mwenyewe najua niko na shida lakini nakataa. Unaona? Sasa akikataa kufikisha zile pesa zenye ninataka kama 2000 hivi, sitaenda. Unaona? Sitaenda na saizi kabisa kabisa niko na shida, hata si shida hata ya 2000, hata 100 bob ya kukula. But unaona nakataa kuenda, unaona? Nakataa kwenda. Yes, ma customers wako wenye wanataka niende nao, lakini yani sitaki, unaona? Sitaki. Cause pia nikiangalia, nilikuwa naangalia mtu, nikiangalia mtu venye ako, yani nampigia hesabu venye ile kiungo yenye amebeba, unaona? So nakuwa niko very scared, unaona? Nikienda plus, cause kuna mtu nilikuwa naenda nalala na yeye, like nabaki nikibreed. Unaona niko na ball.
Watu hawatoshani.
Alafu mimba yangu, like nyungu ya mtoto iko chini, so mimba iko chini naumizwa, so nikilala na mtu lazima tu niumie, unaona, lazima tu niumie.
Juu ishateremka.
Eh, ishateremka, mimba ishakuwa kubwa. So niling'eng'ana na hizo wiki 2 zenye zilikuwa zimebaki. So siku ikafika, siku ya Kujifungua.
kujifungua.
Sasa hiyo siku nakumbuka sistangu alikuwa kwangu. Hiyo time alikuwa amepotea sasa tena kwa mzee. Alikuwa kwangu, tulikuwa naye kwangu. Nikaona fujo zenye nimeamka nazo, hizi fujo si za kawaida. Nikamwambia hebu nisaidie ndoo nikojoe kwa ndoo. Kukojoa kwa ndoo nikaona kuna maji natoka safi safi. Nikajua siku imefika, lakini sikubali. Yaani bado lazima nitafute pesa. Nazaa aje? Nitazaa aje saa hizi? Sina vitu zenye zinahitajika zote za mtoto, sijalipa rent na sijalipa hii mwezi yenye nitazaa mtoto. So sikubali like ile siwezi accept kitu kama hiyo ati ninazaa saa hizi, no. Nikaambia sister yangu hebu fanya aje, ninakuja. Mimi nikavaa nguo, nikavaa short, nilikuwa napenda kuvaa short, nikavaa short, nikavaa hoodie yangu na maboots, nikatoka. Nikatoka nikaenda town, ni mchana sasa.
Unaenda kufanya?
Sikukula jaba ndio mtoto asinisizae saa hizo. Siko ready kuzaa. Sitaki mtoto akuje saa hizi, nataka akuje at the right time, not now.
Amefika.
Mi nikatoka nikaenda town. Kwanza kufika town tu hivi nikasema kumbe kenye ilikuwa inaniita inanitoa kwa nyumba. Mi kufika tu hivi town, ile simu yangu yenye iliibiwa napatana nayo ikiwa imeshikwa kwa mkono. Imeshikwa kwa mkono na demu mwenye ninajua. But mtu mwenye wana date na yeye ni ule msee wangu wa piki mwenye aliniibia simu. Mi nikamwambia juu hata sina maneno, mi kitu yenye nitafanya, nitagojea mwenye aliniibia simu akuje aniambie mbona aliniibia simu, na baka nimwambia nimpe pesa ndio anipe simu at least juu ya namba hata ya baby daddy nibaki nayo, ndio at least maybe anaweza fikiria one day one time amue kunisaidia. Mi sikushughulika, mi nikaenda nikatafuta jaba zangu, mi nikaanza kukula. But ile nakula jaba nikienda kuamuka mahali nimekaa chini maji. Unaona? But niko ile design, hapana, sizai saizi, sizai saizi. Bado niko na siku zingine za kusongesha, unaona? Bado niko na masiku cause mtoto anataka kutoka saa hizi, lazima nipigwe picha. Lazima nipigwe picha ndio uzae. Cause kuna hiyo picha ukifikisha mimba ikifika miezi 7 unaambiwa upigwe hiyo scan. Sikuwahi fanya hiyo scan. So hata nikienda hosi lazima nifanyiwe hiyo scan na ni 1200 ndio nizae. Hiyo 1200 niko nayo sina. Unaona? Sina. So mi nikakaa, nikashinda nimechana nimechana nimechana. Sister yangu akakuja masaa za jioni. Sasa pia akomboka. Akakuja. So kidogo kidogo ule dem mwenye alikuwa na ile simu yangu akakuja akaanza kunitusi nini nini, akiniambianga unajua mi nishamaliza kuzaa, mi nitakupiga hiyo mimba itoke, sijui nini, juu ya mambo ya ile simu. Na unasikia mi nilimwambia siwezi muuliza anything juu si aliniibia simu. Hapo na hapo ukumbuke niko natoatoa maji nafaa kuzaa. Dem alikuja kunifight. Unaona? Alikuja kunifight. Mi tulipigana na ule dem, ni kuzaa ninazaa, niko na mimba, unaona? Mimi nang'eng'ana venye nitapata pesa ya kufanyiwa scan. Mwingine amekuja na fujo, ndio huyo amekuja ameanza vita. Hata anihurumii niko na mimba. Unaona? Tukafight, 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 tukafight na ni mtu mkubwa kabisa kwangu. So after hapo Nikachukua piki juu nilisikia nimelemewa. Nikachukua piki, but nilichukua piki nikaenda stage ingine. Kwenda sitaki kuitikia ati ninazaa, nitafute client. Kwanza saa hizo niko ile design ya nitaitikia pesa yenye yote nitaambiwa, cause sina hata bob. Unaona? Sina hata bob. Niende at least nitafute pesa ya kufanya nini, ya kwenda scan, ya kufanyiwa scan ndio nifanye nini, ndio at least nizae. Kwa sasa nimefika mahali nimekubali hii maji inatoka mingi, nimekubali siku zimefika. Mimi kidogo kidogo like nimeenda, nikaona huku nako pia kumegather, nikaita mtu wa piki, kukalia piki hivi, pressure ikashuka. So pressure kushuka, mi nilijisikia nikiwa wapi? Nikiwa huko Margaret Kenyatta. Nikiwa kwa bed ya maternity.
What happened?
Venye mi pressure ilishuka, so mi sijui. Sasa mi nilikuwa napewa story baadaye, maskari ndo walinibeba na nini, ndio walichukua wasiri walinipeleka, au ndio walinipeleka mpaka huko Margaret Kenyatta.
Ulifainduka?
Like pressure ilinishika like so venye nilifika, venye nilijikuta kwa bed, so venye niliamka ndio daktari sasa alinipima like kama njia ya mtoto imefunguka. Unajua ilikuwa imefunguka 5. So ilianza kufunguka ndio before hata nitoke kwa nyumba. Unaona bado nimefanya ile mazoezi ya kupigana. Bado ni mazoezi, bado njia inafunguka. The whole night. Saizi tukipigana ujue ni masaa ya kitu saa ngapi? Saa 9, saa 10 ikielekea. So ni kukucha kunakucha. Na nilitoka home mchana. Unaona, so ni 24 hours zinaenda kuisha. So mi nikaenda, nikakaa hosi, nikazaa. Nikazaa mtoi. Nikazaa tu vizuri. Sister yangu akakuwa ameniletea manguo. So kutoka hosi tena ni shida, juu sina hata pesa. Sina hata pesa za kutoka. Mathe though alikuja, but aliniambia ameuza sungura na hizo tu nitarudisha. Hiyo pesa nitarudisha. Akakuja akanichukua hosi. Kwenda home ndo nimetolewa hosi. Mi ndo nilijifulia zile nguo za kwanza. Mi ndo nilikuwa nafua nguo kila siku. Ujue mama ataniachia jiko hapo, aniambie fanya aje, ndio hizo viazi hapo, ukishindwa kuchonga upike, shauri yako. So nikakaa, yani the more niko home, yani kizunguzungu ilikuwa inanisumbua sana, sana, sana. So nilikaa home I think so 7 days. After 7 days niliamua nirudi kwangu. Juu niliona heri kwangu, wacha nikufie kwangu na stress than wapi? Huku home. Nilienda kwangu nikakaa tena 7 days zingine. After 7 days nirudi kwa street. Na mtoto ako na 2 weeks.
Mtoto unaacha wapi?
We, kuna huyu mama, huyu mama like mpaka yani unaweza ushika hivi like unasema hili Mungu angenipea huyu ndio akuwe mama yangu. Mi nilikuwa na beshte mwenye tumejuana kutoka muda mrefu. Si mlisikia hata before tuongee nilisema aje, sipendi mabeshte na sitaki na yani nachukia marafiki. 'Cause kenye marafiki wamenionyesha ndio mbaya. Mi nilikuwa na rafiki in this journey ya mimba. So yeye akazaa, nilikuwa namshughulikia kila kitu. Naenda town, natafuta pesa, nakuja napika kwake, namshughulikia kila kitu. So mi venye nilizaa nilifikiria atakuwa the same. Venye nilitoka home zile 7 days kwenda kwake, ushaifanyiwa madharau ile, naosha vyombo anakuja anarudia. Naosha nguo anakuja anarudia. Like ile aniongeleshi na niko kwake. Dakika ya mwisho, yani marafiki, never trust a rafiki, like, hapana. So kuna time nikasema, wacha niende kwa ile nyumba yangu, at least nikapange pange tu vitu hivyo, nikifanyanga general, like nikioshanga juu ya vumbi vumbi, mtoto hata kama tunalala chini asivute vumbi. We, ule beshte yangu, huyu mwenye nilikuwa namuita beshte, ni plot, ile plot iko na manyumba hii side na iko na manyumba hii side. Alibaki akiambia watu, alikuwa sasa anahadithia watu like huyu anataka sasa nilikuwa nimemwambia kama beshte yangu, fanya aje, nitafutie mama mwenye ama mtu mwenye atakuwa anabaki na mtoto, nikuwe namlipa, ndio nirudi wapi? Nirudi tao, juu sina otherwise. Sasa alikuwa anaambia hawa watu, msiitikie kujaribu kushikia huyo dem mtoto. Unajua anafanyanga kazi ya hii. Sasa yani anaonyesha mpaka na action na watoto wamejaa hivi nje. Like nafanya kazi ya hii, mtoto atapata nini? Shishira na atakufia kwa mikono yenu. So mtu yote asikubali. Watu walikuja kunipea hiyo story ni watoto, include watoto wake. Hata hakuna hata mtoto wangu hayuko hata hapo. Walinipea story like nililia.
Nikawaambia fanyeni aje, endeni tu huko mniletee tu nguo zangu, na hivyo ndo nilitoka kwa huyo beshte. But nashukurungu Mungu kwa hao wenye tu walikuwa napewa story, kulikuwa na mama mmoja. Huyo mama hakumsikiza, hakumsikiza. Huyo mama alikubali kubaki na mtoto wangu akiwa na 2 weeks. Alikubali nimwachie mtoto wangu. Huyo mama like alianza kuniangalilia mtoto like sasa ile sasa kumwacha sasa kustart sasa vizuri kumwacha ilikuwa sasa 3 weeks ndio nilianza sasa kumwacha ile karibu daily, unaona, karibu daily cause nimeenda leo nimekosa, unaona hivyo, na ujua bado huyu mama ninamlipa. Huyo mama ameniangalilia mtoto wangu kutoka hiyo time, amenilelea mtoto kama wake, yani ameniangalilia mtoto, yani siwezi complain, yani huyo mama amenilelea huyo mtoto until mpaka saa hizi mtoto wangu hanitambui kaa venye anatambua huyo mama. Nashukurungu Mungu sana sana. Ile shida yenye mtoto alikuwa anasemekana atapata, mtoto hakuwahi gonjeka, hakuwahi lazwa hosi, na bado naenda tu hizo kazi zangu, naenda tu nang'eng'ana tu, naenda tu, naenda tu, nalala tu na watu tu, nikuje tu nilishe tu huyo mtoto na ule mwingine, unaona na pia nipate pesa za kulipa huyu mama. Niling'ang'ana hivyo na huyo mtoto akiwa mdogo. Kwanza sasa hizo unafika tu hivi kwa hiyo kazi, mademu wanaanza watu wengine hata wajaponesha wajapona, washaleta vitu zijapona soko. Unaona, utafanya nini? Ukiwasikiza utafanya nini? Wewe ndio unajua mashida zenye umeacha kwa nyumba. Unaona? Ikabidi. So mi nimekuwa niking'eng'ana, like niling'eng'ana na huyo mtoto like hivyo, like nikang'eng'ana na yeye tu nikifanyanga tu hiyo job. Like ni ngumu sometimes, unachukuliwa na mtu anakuambia mnaenda mahali kama White House, na kumbe mnaenda side za na huko hivi lake na huko hivi chini. Unaenda mtu like anakutumia, anarudi anakutupa huko, hauna transport, kwenye umetupwa ni ghetto, hauna ati mtu mwenye hata unaweza like anaweza kukutoa hapo kwa hakuna baka movement ya watu, unaona? Like imekuanga tu ni journey mrefu.
Struggle after struggle, huh?
Struggle after struggle.
The last moment uliniambia Titus, niliacha job, niliacha that is deck, ukiniambia unaenda, is it Heaven's Gate?
Yes, ilikuwa nikikuongelesha ilikuwa November.
Ilikuwa November, yeah.
Yes.
Ukaniambia Titus, na feel naweza taka sana kushare story yangu, lakini bado ningali na heal. Na ukaniambia umechukua journey ya kumjua Mungu na kumweka Mungu very close. I want you to tell me, since uamue kustop kwenda street up to where you are today, huu ni mwezi wa tatu, saizi ni mwezi wa tatu, hiyo ni kama miezi 4 5. Challenges gani ambazo umepitia ile kusonga karibu na Mungu? Niko sure kwamba kuna challenges ambazo umepitia wakati ulitoka street na wakati saizi umeacha street, umekuwa ukikula aje? Ni majaribio gani umekuwa ukifeel inakukujia lakini hutaki kupitia, hutaki kurudi huko?
So mimi hata nikiendanga hizo makazi zangu, mi ni mtu mwenye like napenda stories za God sana, napenda God, napenda kuomba sana. So nakumbuka hiyo siku nikikuongelesha the first day, hata nakumbuka nilikuwa ninalia. That day ndo niliamua I'm tired na nimechoka. Yes, nilikuwa every year ikiisha nilikuwa nasemanga aki mwaka like mimi sitaki aki mwaka ikiisha nikwe kwa like hii mwaka ikianza sitaki nikwe kwa hiyo job. So venye hiyo siku ya kwanza like nilikuongelesha, what happened? Mi nimeenda job tu kama kawaida. Like kuna zile vitu mbaya mbaya, but sasa hii kwangu hii nilifeel vibaya kabisa. Ilikuwa ile msee amekuja like na feel hapana nisiende naye. Kuna ile feeling uko na zile instincts like itaki. Huyo msee alikuwa ni mbaba mbaba hivi and then alikuwa ameungua huku hivi kwa mdomo, unaona? So hiyo kwanza kitu ndio ilikuwa natuma nimuogope, but nikiangalia mfuko sina do. Unajua ni saa ngapi? Ni 5. So hiyo 5 ndio nafaa niende home, nipande gari niende home, ndio nikifika asubuhi nitayarishe. So ikifika kitu 6 hapo nianze kutayarisha watoi waende shule. Mi nikaenda na huyo msee kwenda, tukafika kwa room, kwenda kumtolea CD, hataki CD. Nampe CD anatupa, Namtolea CD, like namwambia je, lazima tutumie hii. Ananiambia hapana, hata hili nikuongezee pesa. Nikamwambia mimi siyuko ready hata uniongezee pesa ngapi, kiwango gani ya pesa, nilale na wewe without protection. Siyuko ready na sitaki na siwezi. Huyu jamaa alianza kuninyonga. Alianza kuninyonga, like ile niling'eng'ana na yeye ananinyonga kabisa, unaona? Na ujue anang'eng'ana kuninyonga huku chini aking'eng'ananga kutoa trouser yake. Unaona? Uzuri nilikuwa na ile bottle ya maji na ilikuwa imejaa maji ndani. So ndio nilichukua at least nikamgonga nayo, nikafanya nini? Nikaweza kuamka. Dem alikuwa kwa reception, nikajaribu kupiga nduru. Alikuja akasema hawezi ingilia mashughuli za watu wawili. Huyu msee nakumbuka alinipiga. Aliniambia acha nikwambie, nitakuachilia hapo before nifungue hii mlango. Utakuwa umetii, utakuwa una regret kenye umekataa. Kitu kidogo hivi. Like niingishe tu hivi tu nimalize shughuli zangu, ndio umekataa. Wacha nikuoneshe venye kunaendanga. Like mi nilifika kwa nyumba nilikuwa nimelia yangu yote. Like hata nikikuongelesha hiyo time. Na hapo ndio nilichoka na nilisema naishingi kusema nitaacha na nitaacha na nitaacha. But hii nimechoka na nimefika mwisho. Na nimefika mwisho kabisa. So hiyo ilikuwa November. December nikasema like nilikuwa nimeanzanga kuuza majezi. Na jezi nilikuwa nimeanzanga kuuza ile time ya every time nikisema like hii mwaka sitaki nikuwe hii town, nitatoka. Like nilikuwa nang'eng'ana na hizo jezi. But unakuta umeuza, ukiuza school fees inataka kulipwa, rent inataka kulipwa. So ile stock, pesa ya kuchukua stock ingine, unaona nakuta nimefanya nini? Nimetumia 'cause town naenda once once. Unaona? Juu sitaki kuenda kabisa. So venye ilifika December, like nikasema like sitawahi kinyanga huko. Na funny thing, kitu yenye iko, si December ndio watu huwa wanapiga sherehe. Mi nataka sherehe yangu na Mungu ikuwe aje, ikuwe hivi. Nikaamua sitaki kuombewa na pasta wowote, sitaki kuwekelewa mikono na pasta wowote. Like nataka niende tu Heaven's Gate, niende nijiombee. Nikiulizananga na Mungu maswali. Na plus nilikuwa nimechukua loan. Kuna mahali nilikuwa nimechukua loan, but si loan ati kubwa ya 15,000. Na bado kuna pesa zenye nilikuwa na nini, na group. So nilikuwa na 10,000 na zile 15,000, so nilikuwa na 25,000. So nikasema watu wakipiga sherehe za December, mimi sipigi, hakuna sherehe yote napiga. Mi nilienda Heaven's Gate, nilikuwa naenda hii wiki, naenda nakaa 3 days, narudi home, naenda nakaa home 5 days, narudi Heaven's Gate. Kila wakati. Mpaka nikarukishia mwaka Heaven's Gate. Wengine wakirukishia sherehe, mi nirukishia Heaven's Gate mwaka. Yes, nikasema like hii mwaka ya 2026, like nataka tukue mimi na God tukue like this. Yani tukue close. Plus yani bado nataka ile kazi nikianzisha tu hivi. Yani Mungu tu kuwa na mimi, like uishikilie. Mi nilitoka Heaven's Gate. Na venye nilitoka Heaven's Gate by date 2 nilifungua kazi. Nilifungua kazi, nikaenda nikachukua majezi zangu na manguo kadhaa. Nikaita mamangu nikasema, yes, mamangu hafurahiangi nikifanya kitu, hata akikuja kwa nyumba akute umenunua kitu, hiyo itatuma mkosane. But nimekuanga nikimwambia, "Mam, hii life ya tao imenichosha, imenichosha, mimi sitaki kabisa." So mimi nilifikiria pia kama mzazi atakuja tufurahie pamoja, nafungua kazi. Nilifungua kazi hiyo Januari, nikang'eng'ana nayo. Februari, kutoka nifungue hiyo kazi, kama kulinunuliwa jezi hiyo moja. Na ni mahali kuna movement ya watu, nguo siuzi bei kali, nauza tu bei rahisi. Hazikununuliwa the whole of the month. Kumbuka, Februari nataka kulipwa hiyo nyumba. Nitatoa wapi pesa za kulipa hiyo nyumba? Na sitaki kurudi ile town. Nilishaambia Mungu, it's better nikufe, lakini nisirudi kwa ile kazi. Like nilishachoka, siwezi. Hivyo hivyo nilikosa otherwise ya pesa za kulipa hiyo nyumba, nikachukua vitu zangu, nikazipeleka kwa nyumba. Kuzipeleka kwa nyumba, nikaamua nitafute kazi. Nikatafuta kazi, though sikutafuta kazi ya klabu, nitafuta kazi ya hoteli. But huko kwa hoteli bado kuna klabu. So mwenyewe akaniambia hukai kufanya wapi? Kwa hoteli. Akaniweka wapi? Kwa klabu. So nikang'eng'ana, nikang'eng'ana, nikang'eng'ana. So mahali nilikuja kuchoka ni mahali imefika ni mahali pa kulipwa. Bado tena ni stress. But until kila kitu like iende tu venye itaenda. Yani mi nilisema life ya tao siwezi jaribu. Huko town like mambo unapatana nazo like ni kama tu hell.
Yaani vitu zingine hata mimi mwenyewe siwezi weza kutaja, like vitu zenye unapatana nazo, mambo zenye we mwenyewe unajionea kwa ile town ni mambo mingi. Watu wanakufanyia mambo mingi, ndio wakupatie hiyo pesa yake, ndio mtu akupatie ile pesa anakutumia vibaya, like anakutumia ni kama kitu yenyewe haitawahi tumika tena. Unaona, mtu anakutumia tu vibaya. But kutoka hiyo time yote, like tukianza 2026 mpaka saa hizi, nilisema kenye kyote nitapitia, liwe liwalo, kenye kyote ita happen, sitarudi nyuma, like sitarudi nyuma ati nikifikiria mambo ya kurudi kwa street. Yes, utapata pesa, but nilichoka, nilichoka, nilisema nimepitia mengi, but hiyo wacha tu ifike mwisho.
Wow. Young girls are watching you. Mama, saizi uko 20, ndio umeingiza 20, 22, 23?
Niko 22 naenda 23.
Naenda 23. Kuna mademu ambao wanakuwatch wako same age with you na wamefika same level, wamepitia vitu same ambazo umepitia, lakini wanafeel kwamba ni afadhali waende kujiuza street. Amejaribu, ameuza melon, ameuza machungwa, ameuza mayai, ameuza nini, anafeel amefika mwisho mwisho kabisa, hakuna mtu ananunua kitu yake. Kwako wewe, kwa mtu kama huyo mwenye ame give up na anafeel kwenda street, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Mi ni kitu naweza taka kuambia mtu mwenye like amefika kwa hiyo level, at least uangalie kitu ingine ya kufanya. Kwa street hakuna kitu yenye utatoka nayo. Kwa street, pesa za street hazisaidii. Leo utakuwa na 10K, jioni hauna hata bob, haitakusaidia. Hakuna pale kwa street hautaipata mtu mwenye atai kukusaidia. Pale ni kumockiwa tu. Hata huyo mtu mwenye anakuambia uko mrembo, unakaa vizuri, ni kukutumia tu, hakuna kitu ingine. So mi kitu yenye ninaweza taka kuambia watu, it's better tu mtu tu uangalie mambo ingine ya kufanya, na pia utrust in God, uangalie mambo yote uweke kwa God. Kama saizi pia mi niko na mastress, rent ndio hiyo, watoto ndio hiyo, ni wawili wanafaa kulipia school fees, na yote sijafanya, lakini siwezi angalia back story ya street. Street ni kubaya, street ni kubaya. It's better uangalie another way ya kutafuta pesa, lakini si kwa street. Mi nimeng'eng'ana kwa street sijui ni 4 5 years, but siwezi taka kusikia hata kama sijui napewa a lot of money ama pesa inatoshana aje, lakini kwa street hakuna maisha, hakuna maisha. Na pesa za street hazikusaidii 'cause ni pesa zenye zimelaaniwa tu. Hizo pesa zijabarikiwa 'cause mtu anakupatia juu amekutumia. So hiyo pesa asubuhi utakuwa na 5K, but jioni hakuna kitu yenye utakuwa uko nayo, unaona? Huku kwa street ni kubaya. Huku kwa street like watu wengi, kuna dem like kuna msee alikuwa ananibeba wa piki, amenibeba na piki kama leo amenipeleka town. Kesho yake kunibeba ananiambia, imagine kuna dem mwenye like anasimamanga mahali fulani, huyo dem like alichukuliwa na gari hapa, and then mimi nikienda kupeleka customer town, naona dem akirushwa kwa gari, gari ikienda, dem alirushwa, trailer ikapita, ikapita na mwili yake, like akakufa tu hapo hapo. So yani huku kwa street mambo ni mingi, like mambo mbaya mbaya, mambo zenye mtu unapatana nazo kwa street, hakuna life huko, huko hakuna life kabisa. So mi kitu naweza advise mtu, it's better ufikirie kitu ingine ya kufanya, lakini maisha ya street, maisha ya street hakuna maisha huko.
Tumesikia stori yako kuanzia mwanzo, katikati na hadi mahali ambapo tunamalizia kwa sasa. Kwa kweli imekuwa journey nzito within the age of 21, kuanzia that is around 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, now you heading 23. Imekuwa safari nzito kwenye maisha yako, haijakuwa rahisi. Pole sana kwanza kwa yale yote ambayo umepitia ndani, na kwa kweli umeweza kukaza kamba ungali mtoto, ungali myoung, sio kwamba umegrow sana ndio unaweza kuwithstand hizo vitu zote, lakini umeweza kuvumilia kama mama. Saizi wewe ni mama wa watoto wawili. Unasema ulianzisha biz kidogo, hujui venye kulienda, ulikuja tu ukauza nguo moja na hujui venye kulienda. Kitu ingine, you are prayerful. Wewe ni mwanamke ambao unaomba saizi, unajiombea, unajua God ni nini. Alafu umenifurahisha kitu kuniambia kwamba kitu cha kwanza uliamua kwamba hutaki mtu yoyote akuwekelee mkono.
Sitaki.
Ni wewe na Mungu directly. And today nakupromise nikikwambia kwamba God is answering prayers. And today through your story, through your testimony, through the hardest ways ambazo umepitia ndani, today God is going to answer your prayers through this show, through this story.
Watu wameweza kuiwatch. You never know who is watching this story. You never know who you are inspiring outside there. The way ulianza na the way umekuja kutoka street. And here you still looking good, still looking beautiful. God loves you. Today, watu wangu wanakutazama. Unataka tuweze kukusaidia wapi? Mzigo kidogo, angalau pia we mwenyewe uweze kujishift, jilift kidogo, because nimekuwa nikikusikiza, umekuwa every time unajituma, every time unajituma, mpaka the last minute ukiona ball unamwagika maji inatoka, but you are like, you know, Hold on, hold on.
Maji.
Usikam kwanza manze,
Lazima nitafute pesa za scan.
Wacha nikutafutie kwanza do nijue utalandaje. Alright? Nataka kwa mtu ambaye anakusikiza, ni nini saizi unataka tukusupport ama unataka tukushikilia wapi, tuone kama life tunaweza ichange na ikuwe better, because saizi unaweza kuwa dem fiti wa kuweza kuadvise mademu wengine na kuweza ku encourage mademu wengine.
So mimi pango stress yangu kubwa like ni venye tu like mi nitalea watoto wangu. So mi napenda sana story ya kuuza majezi. Majezi. Hiyo ndio kitu yenye nimekuwa nikijaribu kabisa. So hata saizi like nikuwe nimesota aje customer aniambie, 'cause at least nimejaribu kwa kuwa natuma customer. Aniambie, "Mary, nataka jezi kama ya Man U." Naenda nanunua. Alafu sasa naenda namuuzia, unaona hivyo. So hiyo ndio mi kazi yenye ninaweza taka, ama tu mtu venye tu ataweza kunisaidia, like mi ninaweza shukuru 'cause
In short, unataka tu transform life yako.
Yes.
Because
'Cause nime struggle ni kabisa kabisa, like Nime try all my best.
you've tried your best.
Hakuna kitu yenye sijajaribu kutoka.
Sijajaribu.
Yes, hakuna kitu yenye sijajaribu.
Amazing. Watu wangu, this is the moment I usually say we have listened. Tumemsikia, but judgment tunamwachia Mungu. As we speak, ni demu ambaye ametoka street, ameipiga, amechoka. By the time anicall nikuje kumtembelea, ameipiga na amechoka. I just want, kama umeweza kubambika na story yake, anything that you have, maybe uko na hiyo jezi, uko na bale moja ya jezi, maybe uko na bale hata yani tu kitu fiti tu, yani msee anapenda kudeal na manguo za machalini na nini, na una feel kwamba unataka kumbless, this is the correct moment. I want her to give us her number, and then please, ukipata nambari yake usianze kuchange life yake tena tu kuanza kumwambia kutumia nudes, kutumia video. Already asha suffer. Wacha tumsaidie. Next time nikikuja, tunakuja kufanya after and before, saini before and after. That is a follow up. Itakuwa imeendaje? Mama, tupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Kwa majina ni Mary Waithera. So namba yangu ni 0748 92 10 32. 48 92 10 32. Itatoa Mary Waithera.
Umesema 07?
0748 92 10 32. Majina kamili ni Mary Waithera Wambui.
Mary Waithera Wambui. Hiyo ndio imekuwa life journey yake dada yetu kuanzia mwanzo. Kwa kweli nasema asanti sana kuweza kuivumilia kuiwatch, manake imekuwa ni kipindi after kipindi, story after story, imekuwa ikilipuka, ikipanda, ikishuka, na leo hii tumeweza kuifikia tamati. Nambari yake ya simu ameweza kutupea, ndio hii nimeweza kuiweka kwa screen. Anything that you have, this is the correct moment. Let's try and help our sister. We want to transform. You can look at her, she's beautiful. She's, you know, lakini wacha nikuambie, urembo ni urembo tu, lakini je, ndani unajua ni yapi ambayo ameyabeba? Na kwa kweli ameweza kuambia yale ambayo anapitia ndani. As we speak, ni kwa mitaa ambayo anakaa, na kwa kweli life ni nzito. Life inatuhitaji sisi kama Tales Family tuweze kumbadilisha maisha. Asanteni sana watu wangu kuweza kuitazama hadithi yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Alafu kama uko na story kama yake dada yetu Mary, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97, majina ikiwa ni Titus Lusega. Nitumie ujumbe mfupi kwenye WhatsApp ama unitumie ujumbe mfupi pale kwenye text ama unipigie simu. Bila shaka nitakuwa nikifika mitaa ambayo upo. Leo hii niko Nakuru County, nikikwambia asanteni sana kuisikiza story yake dada yetu Mary all the way from Kikopey, Nakuru County. Kwa heri.